Lakini pia jamani, sanaa heshima.
Mm.
Sanaa heshima, lazima uwe na adabu. Ili ufike lazima uwe na adabu na mnyenyekevu, uwe na heshima na busara, na unamuona mbele yako muheshimu, hakika utafika mbali. Lakini kama utajifanya wewe unajua kuimba, kila kitu ndo wewe, una adabu, una heshima, utakuwa unajua kweli kuimba, kila utakuwa chako hapo. Uende na kuimba kwako. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Si una adabu, una heshima, nani atakuchukua wewe una heshima?
Ndio. Sahi.
Kwa heshima ni kitu cha kwanza, ni cha kwanza kwenye sanaa, uwe na heshima na watu, usidharau mtu.
Mm.
Unamuona mbele yako wewe mdogo mkubwa, ujue anakusaidia ni nani, muheshimu.
Mm. Again and again, mimi naitwa The Captain mwana wa Steve na Flora, na hii hapa inaitwa Dumila Trending. Guess what? Exclusive. Leo tuko hapa na moja kati ya wanamuziki wanafanya vizuri sana hapa Morogoro kwenye tasnia nzima ya uimbaji. Wanaitwa nani na nani? Kulia kwangu niko na mnyama anaitwa Beni, mnyama kabisa, lakini pia kushoto kwangu niko na mnyama mwingine anaitwa Kudi. Hawa ni moja kati ya wanamuziki wanafanya vyema sana, na hawa wawili wanaunda kikundi kimoja ambacho kinaitwa EKB The Daddy.
The Daddy. Yes.
Ilikuwa EKB, sasa hivi mnaita The Daddy, si ndio?
Yes, yes.
Unyama sana. Wanafanya nini kwenye kikundi na mastori kama hayo na nini, tutapata kujua mastori mengi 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 kutoka kwao, lakini kama hujui, wana ngoma ambayo tayari iko YouTube ambayo wameiposti mwezi huu hapa, inaitwaje? Wanyama wako hapa. Tuanze na nani? Tuanze kushoto, tuanze kulia?
Wewe toka
Naanza kulia hapa. Kudi anasema nianze kulia. Oye. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa Beni au sio?
Ndio.
Ngoma ambayo imeachia YouTube ni ngoma ambayo imeachia kwenye akaunti ya kikundi ama akaunti binafsi ya Beni?
Hiyo ni akaunti ya group kati ya mimi na ndugu yangu hapo. Ndio tumeachia kule YouTube.
Okay, unakumbuka siku gani ambayo mmeachia na nini?
Tarehe ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka jana.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo mwaka huu hamjaachia ngoma yoyote ile.
Mwaka huu tunatarajia kuachia kazi mpya ambayo inaitwa Mtaani Kwetu. Mungu akileta heri tunaweza kuachia kazi mpya, ila tujui tarehe ngapi.
Story ambazo tunasikia mtaani, watu wanasema wasanii wengi wanakuwa na tabia fulani hivi za kupenda totos na nini. Beni ukoje? Shabiki ambaye anamwangalia sasa hivi ili aweze kujua kwamba Beni ni mtu wa namna gani. Beni naye ni mtu wa totos?
Hapana. Mimi ni mtu ambao sio watotozi. Mimi ni mtu ambao nina mke na watoto. Kwa hiyo sometimes ukifanya sanaa unabidi uwe serious. Kwa hiyo na kwa sababu ndo tunaanza, huwezi kutoka hapa uende huku uende huku na kuwa mambo mengi. Kwa hiyo unabidi utulie utulie na familia yako ili mradi unajua unapanga bajeti vipi na huku sanaa unaiendeshaje.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini si mtu wa totos.
Ila huyu Kudi anaonekana mtu wa totos sana. Unaona hata pozi lake vukaa. Huyu Kudi huyu anaonekana mnyama kabisa. Kudi. Kudi.
Oe, oe.
Totos vipi?
Da. Alo, hivyo vitu vingine ja kweli hatukatai, lakini sio sana, sio kivile, kwa sababu kwenye sanaa kuna mambo mengi sana. Ukizungumzia sanaa, da, ni changamoto. Kwa hiyo huwezi ukaendekeza sana totozi ukaacha kitu ambacho unafanyaje unachokiwaza katika maisha yako, kwa sababu mimi maisha yangu naiwaza sana sanaa. Ukiona mimi nakonda, ujue nakonda kwa ajili ya sanaa, sio kwa ajili ya maisha, kwa sababu kula mimi nakula ujue.
Mm.
Ehe, lakini najua da sanaa naipambania sana, lakini mbona mimi sioni hivi, yani kama ndio hivyo ndugu yangu, lakini mimi sio mtu wa totozi sana.
Mm.
Mimi totozi yangu ipo kwenye sanaa, sanaa naipenda sana.
Okay.
Ya, naipenda sana sanaa.
Beni anasema yeye ameoa, ana watoto, familia na nini, kwako ikoje?
Ya, kweli ameoa, hata mimi mwenyewe nimeoa na watoto. Na watoto kama watatu, wote wanawake tu.
Okay.
Mimi na watoto ndito tupu. Nawakaribisha wakwe, lakini na watoto wote watatu wanawake, lakini pia na mke wangu, na mke wangu mimi. Kwa hiyo siwezi kuendekeza wanawake tena pembeni nikaacha mke wangu. Kwa hiyo kama alivyosema mdogo wangu, okay, lazima uweke bajeti kwamba hii bajeti ya mke wangu, hii bajeti ya sanaa. Sasa ukisema na wanawake wengi wengi wanakuvuruga ubongo, ushangaa sanaa huwezi kuifanya.
Mm.
Huwezi kufanya kwenye ubora kwa sababu utakuwa unaendekeza mapenzi kuliko kazi. Kwa hiyo tunapenda sana kazi kuliko mapenzi.
Kundi lenu lilianza mwaka gani rasmi?
Halo, kitambo. Kwanza hadi nimesahau kwa sababu mimi niko na harakati zangu za sanaa, bado sijakutana na dogo.
Mm.
Ehe. Huyo alikuwa zake town da, mimi niko zangu huku kijijini kwangu. Niko nafanya yeye maigizo mambo ya Bongo Movie nini. Umeona? Sasa akasema kwa nafanya Bongo Movie peke yake, ngoja unafanyaje na kuimba. Nikatoa ngoma moja, watu wakasema da, unaweza, unaweza bwana, kumbe unaweza. Nikasema da, kumbe mimi naweza. Basi ngoja niongeze ya pili. Nikaongeza ya pili, au umeua hapo, umeua mwanangu, unaweza zaidi. Na dogo ndo fanyaje? Katokea, kutokea kwa naimba imba, nikasema dogo kama anaweza tukaungana huyu, tuweze kufanya kitu nini kikubwa.
Kizuri ya.
Nikamfuata nikamwelekeza mdogo wangu, naona una kitu.
Kama kitu kwa tukaungana tufanye kitu. Haina shida. Afu mimi sikujua kama ndugu yangu.
Mm.
Si umeona vizuri? Sasa kulitokea msiba, tukaona kwenye msiba wote tukafanyaje?
Mmekutana.
Tukakusanyika, katika jamani wa familia vikae vikao, tuzungumze swala la nani naye yupo. Sasa kumbe ndugu yangu, mbona sasa tumekaa kwenye kikao hiki cha familia? Kumbe ndugu, yani nilikuwa hatujuani kwa sababu yeye kakulia town, mimi nimekulia huko, watu ambao hatujuani. Kumbe mimi ni ndugu yangu, ni mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo tukaja kujikuta sisi ni nini? Ni familia moja. Kwa hiyo tunafanya sanaa ni familia hii moja.
Mm.
Lakini kwenye upande wa sanaa tukizungumzia sanaa, da, naipenda sana sanaa.
Oh, yeah.
Napenda sana sanaa. Mimi nipo kote, ni Bongo Movie nipo, kuandika story nipo, pia music kwa hivyo.
Mm.
Lakini kwenye upande wa waandishi sana zaidi mziki zaidi kama Bongo Flava, anapenda sana mdogo wangu huyo hapo.
Mm.
Mdogo kwenye music ya Bongo Flava, wa moto.
Mm.
Mimi zaidi singeli.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Singeli upande wangu.
Beni,
Naam.
kwako ikoje? Huwa mnapeana uhuru wa kufanya ngoma binafsi? Yaani ukiacha kwamba mpo kwenye kundi, mnafanya ngoma ya kundi, huwa inatokea nafasi ya kufanya ngoma binafsi?
Hapana, kwa sababu tunashindwa kufanya hivyo kutokana bado. Na maana mimi bila blaza siendi, kwa sababu zaidi yeye ndo ananipushi sana. Kwa hiyo kwenye swala moja la pesa ndo inasababisha kwamba tushindwe kufanyaje kupata mgawanyo. Pia vile vile tumezoeana na pia vile vile tunabebana. Kwa hiyo tukisema sasa hivi mmoja aende huku mwingine aende huku, inakuwa bado hatuwezi kufika. Kwa hiyo kwenye swala la kila mmoja afanye kazi yake bado hatujafikia huko. Kwa hiyo kila tunachokifanya nipo na kaka.
Kwa sasa hivi kila ambacho mnafanya mnafanya kama kundi, kama na mnachora ngoma basi kila mtu anakuwa na verse yake na nini.
Yes.
Okay.
Ndio.
Kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kutokea kwenye uwanda huu wa Morogoro akasema nimependa the way mnafanya na vitu kama hizo, na mimi ningependa niunge nguvu, labda kundi lizidi kuwa na watu wengi? Tumeshawahi kuona makundi kama ya Moto Band, walikuwa wako wengi, lakini nyinyi mko wawili tu. Je, mlitamani kuongeza nguvu kuwa na watu wengine ili kundi walau liwe na hata watu wanne watano fulani na nini?
Hapo bado sijaelewa kwamba msanii ajitokeze tena kufanya kazi na sisi tuongezeke au
Pointi ya msingi ni kwamba je, mlishawahi kupata ombi kutoka kwa msanii mwingine mwanamuziki wa Morogoro ambaye anapenda combination yenu ninyi wawili, akaomba labda, ndugu zangu, naomba na mimi niongezeke niwe watatu, umenielewa vizuri, ili tuweze kufanya kazi, si unanielewa? Ama nyinyi wenyewe hamkuwahi kuona tija ya kuongeza watu wengine walau muwe watatu wanne? Kwa sababu kuna kundi kama ya Moto Bendi ambalo lilikuwa likifanya vizuri tu Tanzania, si unanielewa vizuri, lakini alikuwa na watu wawili, lilikuwa na watu wengi, wakina Mbosso walikuwa umo na vitu kama hizo, wakina Aslay na nini, au sio?
ndio. Ndio.
Na walifanya vizuri sana. Je, hamkuwahi kutamani ile combination ya wakina Mbosso, Aslay, si unanielewa vizuri, mkatamani na nyinyi muweze kuwa walau wanne watano kuweza kuboresha nguvu ya kundi?
Ndio. Hilo swala tunatamani lakini bado haijafikia kwa sababu kazi ambazo tulizozifanya bado hazijafika sehemu ambayo sisi tunataka. Pengine watu wakaona akashawishika kwamba waongeze nguvu.
Mm.
Umeona bro? Kwa hiyo huku ndo tunapokwendea, pengine Mungu anaweza akaleta heri, mtu akajitokeza tukafanya kazi, kwa sababu wao wakija wakitupushi mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo bado hatujafikia huko, lakini akijitokeza mtu anataka kuongeza nguvu, basi heri,
Yeah. Mko tayari kumkaribisha naye awe mmoja kati ya timu ili muwe watatu wanne watano?
tuko tayari.
Kudi, unazungumziaje swala hili na wewe kwa upande wako? Beni amezungumza vizuri kwamba yuko tayari kama wanajitokeza watu wengine wanaomba kuja kujiunga na kundi na nini. Je, kwa upande wako wewe hili swala unalizungumzaje?
Kwa upande wangu uko sawa sawa, lakini sasa tunaangalia mtu wenyewe anayokuja. Je, yupo kwa ajili ya kujenga au kubomoa? Kwa sababu mwingine unaweza kumuongeza dogo, anakuja bwana tufanye kazi mabro, mnafanya fumo akaanza kuleta mambo ya majungu, fitna, fumo kundi kafanyaje?
Mm. Ikaboromoka.
Wakati nyinyi wenyewe mlikuwa mnaelewana, mnapendana, mwisho siku mtu anakuja anaharibu kile kitu ambacho mnachokiwaza nyinyi kukifanya. Kwa hiyo tunaangalia mtu wenyewe, je, ana nia, ana kazi na anaipenda kweli sanaa, anajitoa, kwa sababu sanaa ni kujitoa.
Mm.
Kwa sababu hamna hapa, hamna ambaye mwenye pesa sema bwana atammanage mtu.
Mm.
Kwa sisi wenyewe mifukoni mwetu ndo tufanye kazi, kwa sababu bado hatuna management ya kusema itatusimamia tutafanya kazi.
Mm.
Sisi wenyewe bwana, ndugu yangu, tufanye tuna yetu, tukatoe ngoma, tufanye video, tuna hela bwana, tuweke bajeti yetu, hela yetu hii. Kwa kila mtu afanyaje? Anatoa bajeti yake mfukoni.
Mm.
Sasa unakuta mwingine bwana, kuna moja mbili tatu, Mtu anakaa pembeni. Ah, yeye nataka mumbebe.
Mm.
Sasa hiyo haipo sanaa hiyo, bado hatujafikia huko kwenye kumbeba mtu kwa kiasi hicho, ila tu kwenye kuandika ngoma nini bwana, hapo ungepita melody hapa ingekuwa nzuri, tunasaidiana hapo.
Mm. Mm.
Umeona, ile kama atatokea mtu atasema ya mimi najitoa kama nilivyojitoa nyinyi, tunafanya.
Mm.
Umeona, kama ngoma tumefanya Usiende, tumeifanyia video. Umeona, kuna bro kaa umekuja. Ehe, kuna bro umekuja anaitwa nani? Kuna kundi la Shadafa, nani mmoja hapo, Kido.
Mm.
Kido. Hao walikuja kwa ajili ya kushuti movie.
Mm.
Umeona? Lakini kushuti movie na uzuri wake na mimi nikawepo humo kwenye kushuti movie. Lakini nikamuita yule cameraman, bwana mimi na ngoma yangu. Umeona? Na ngoma yangu hii hapa, visikilize. Kusikiza sasa, mbona ngoma kali hapa hii?
Mm.
Vipi mmeifanyia video? Nikamwambia video tumeifanyia. Nikamuonesha hata video yenyewe. Sasa hii video ipo loko. Umeona vizuri?
Mm.
Naweza kusimama hapa kufanyaje? Tukafanya video nzuri na ngoma ikaenda.
Mm.
Umeona vizuri? Umeona Mungu anavyoleta watu kwenye watu.
Sahihi. Mm.
Akasema da, kama bro utakuwa unatusaidia sana. Kabla akasema basi haina shida, ngoma tutaifanyia remix, kufanyia video nyingine zaidi iwe hivi, tufanye tuipandishe YouTube tuangalie inakuaje.
Mm. Mm.
Tukasema sawa, kwa hilo swala make hata watu ambao wanaangalia hii video make muda wote watakuja kushangaa video imefanyaje, Usiende imebadilika.
Mm.
Tofauti ambayo unaitegemea sasa hivi unaoitazama na hiyo nyingine inayokuweza kuja, kwa sababu tuna mpango wa kufanya video nyingine kuirudia.
Mm. Mm.
Ehe, kwa hiyo ni tayari pia moja nini ya support, watu wanafanyaje tunachokifanya kwamba wanakikubali, ngoma nzuri, watu wanasema ngoma kali, umeona anatumia washikaji zake kule town, anasema kweli ngoma hii kali.
Mm.
Kwa hiyo ni moja sisi tunafurahi mtu akisema ngoma yetu nini nzuri, ehe, tunapenda.
Mm. Kali.
Kwa hiyo sisi tunachopenda kwamba watu waendelee kutufuatilia, waendelee kutupokea na vitu ambavyo tunavyofanya. Umeona, ipo siku naye Mungu atabless, ataweka wepesi wake sehemu ile, tutafika. Mwenyezi Mungu, tumombe Mungu inshallah atusaidie bwana.
Mm.
Kama kutakuwa na mtu anasema da, wadogo mbona wanaimba mbona washike mkono, sisi tuko tayari, sisi hatuna management yoyote, yani hatuna mtu ambaye anasema fanya atatupambania, tunajipambania wenyewe, miaka nenda miaka rudi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Labda tuna lebo, tuna studio, tuwe tunafanya kazi tu, hamna, tuna hicho. Umeona? Sio kwamba ngoma hatuna, ngoma zipo nzuri. Na tukipata lebo ndio naamini tunafanya kitu kizuri kabisa, kwa sababu unakupa una mawazo ya studio kwenda niandike, nitafute hela kwanza nikarekodi, au unajua kwamba mimi naandika ngoma, kazi yangu pale na kufanya. Umeona? Kwa unafanya kitu ambacho huna stress sana. Lakini kwa sasa unafanya kitu unaandika ngoma unaweza kuweka ndani hata ngoma 100. Usizifanye kwa sababu huna hela.
Mm.
Umeona? Kwa wakati yani unaweza ukaandika ngoma leo ukafanya mwezi miaka miwili inayokuja, kwa sababu unatafuta bajeti ya hela, maana huwezi kufanya ngoma tu kiasala sala.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kama mtu yupo anatokea, kuna lebo, umeona, anasema hawa wadogo ngoja na wasaini tukakaa kwenye lebo tufanye kazi, sisi tuko tayari.
Mm.
Pia hao ngoja hata kama mtu hana lebo kwamba anaweza kuwa manage hao wakae wafanye kazi fresh, hatujui sisi tunafanya kina show zetu tunapata tunaze za hapa na pekao, mtu anaweza kututafutia show kufanya tena, sisi tuko tayari.
Mm.
Yani tupo tayari kwa lolote kufanya kazi, ila kwa ajili ya sanaa.
Mm. Yeah. Yeah. Nikumbushe tu kwamba hii hapa inaitwa Dumila Trending na mimi naitwa The Captain kutoka Asili TV, na leo niko hapa na wanyama wawili. Kushoto kwangu mnyama anaitwa Kudi, lakini kulia mnyama kabisa huyo hapa yupo anaitwa Beni. Sasa mmezungumza vitu vizuri, mmezungumza story kibao kuhusiana na mchongo mzima wa wadhamini na nini, mnafungua milango kama ziko kampuni za muziki ambazo zinataka ziwakaribishe kwenye lebo yao, nyewe mko tayari, lakini pia mmefungua madirisha kwa wadau kujitokeza ili kuweza kuwa manage kama kuna hiyo nafasi na kama watahitaji kufanya hivyo, si ndio?
Ndio.
Sasa ningependa kutumia wakati huu hapa Beni pamoja na Kudi mjaribu kuimba kidogo tu, walau kila mtu kwa sekunde 30 ili watu waweze kuona uwezo wenu na nini mnafanya. Kama mtaimba R&B, mtaimba Bongo Flava, mtaimba Singeli, mimi sijui. Anaanza nani? Anaanza Kudi, anaanza Beni?
Mpe huyo dogo.
Anaanza Beni au sio?
Huyo Bernard.
Oh yeah, Beni, mic yako bwana.
Ona na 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 na. Ai wewe. Ona na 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 na. Ah. Asubuhi kumekucha ndani uwanja wa vita, siamini unakusanya mashuka, unitaki kuishi nami umechoka. Aya, asubuhi kumekucha ndani uwanja wa vita, siamini unakusanya mashuka, unitaki kuishi nami umechoka. Aya, najua unalazimisha asikuwachanya, wakati kosa sio kosa, wewe unataka kuwachana, jua unalazimisha.
Beni, Beni, Beni inatosha Beni. Beni mnyama kabisa.
Unaambiwa mwenye macho ambiwi tazama, au siwe? Basi na mwenye masikio ambiwi sikia. Huyu mnyama anaitwa Beni na amejaribu kuonyesha nini anaweza kufanya kwako. Hizi ni sekunde 30 za Beni, tunapata sekunde 30 tena tena kutoka kwa mnyama Kudi ili kuweza kujua nini kinaendelea hapo mbele. Kudi mnyama, mic yako hii.
Okay. Okay, mimi nikisema niwahadisie mnasema hadisia ili tuende wote, au sio?
Okay? Sawa.
Na hadisia story ya nyumbani, afu mnasema unafanyaje?
Hadisia.
Hadisia.
Oh yeah.
Tunaenda wote, au sio?
Sawa.
Niwahadisie masela story ya nyumbani.
Hadisia.
Niwahadisie wanangu story ya nyumbani.
Hadisia.
Niwahadisie machizi story ya nyumbani.
Hadisia.
Niwahadisie wanangu story ya nyumbani. Hapo mtani kwetu nimehama, mara ukiweka nyama bwana unakuta mifupa.
Hadisia.
Mtaani kwetu kwanza usiwe na sifa, vijana wadogo wadogo bwana ndiyo anayokufa, vibibi vimezeka mpaka vimebakia mfupa. Mtaani kwetu hapafai hata kidogo, asubuhi kukicha kama umebeba magogo. Mtaani kwetu huna kuja wa moto, unaondoka wa baridi. Mtaani kwetu wanatamba vibibi. Mtaani kwetu kwanza kutabiriki. Mtaani kwetu kumekumbwa na ziki. Mtaani kwetu usiku changamoto, yani watu wazima tunafanywa kawa watoto. Mtaani kwetu mtu anageuka popo, na usiku tunalima nyuma tukichapa mboko. Oyae.
Bwana, naitwa Mnyama Kudi na umetoka kusikia moja na mbili kutoka kwa Mnyama Beni na nini.
Yes.
Kudi naye akafanya yake mtaani kwetu na vitu kama hizo na nini.
Yeah. Yeah.
Mimi binafsi nakili kabisa kwamba hawa washikaji wawili wanatengeneza kundi bora sana na wanaimba vizuri, wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo wewe kama ni mdau ambaye unanisikia wakati huu, ni nafasi yako. Kama uko na music label, basi Kudi na Beni wako hapa na milango yao iko wazi kuhakikisha kwamba unawasupport, au sio? Lakini kama wewe ni mdau unatamani tu wawe kwenye management yako, huwa unawasupport kwenye kurekodi ngoma, kufanya video na vitu vingine kibao, basi nafasi iko wazi na wanatamani sana kupata hiyo support. Sasa hivi Kudi na Beni ni maswali ya yes au no, ndio au hapana. Uongei chochote, sitaki maelezo, unajibu tu ndio au hapana, sawa? Nikiweka maiki kwako basi ujue hili swali ni la kwako. Haya, Beni, ushakwenda kwa mganga?
Yes. Hapana.
Kudi, ushaikubaka?
Mm-mm. Hapana.
Kudi sio ndio au hapana. Kudi, we bwana Kudi, Kudi Kudi we bwana, serikali inabidi kutafute. Mbona umeanza na
Na ile swala gumu sana hilo. La kubaka tena. Ah we, mwaka wa kubaka uko wapi?
Swala gumu.
Sio mwaka huu. Hizi zama zilishapita hizo.
Okay. Okay. Beni, ushaikupigwa na mwanamke?
Hapana.
Kudi, ushakumpiga mwanamke?
Ah, mimi sijai kupiga hizo.
Ushaikuiba hela nyumbani ili tu ukarekodi?
Hapana.
Ushaikuiba hela nyumbani ukarekodi?
Hapana.
Ushaikuchukua hela ya matumizi ya nyumbani ambayo ilipaswa umwachie mtoto na mke ukaenda kurekodi ukawacha na njaa?
Nimewaacha na njaa. Yaani kiukweli nimewaacha na njaa. Ndani hamna hela, alafu inatakiwa nikalikomboe ngoma yangu, itabidi nifanye hivyo. Nikachukua enda kuchukua ngoma kule, watu wamelala na njaa kweli, kwa sababu ya sanaa, kwa sababu naipenda sana, ndio maana nimefanya hivyo. Mungu anisamehe.
Okay, tukiacha yes na no, kitu gani ambacho unapenda zaidi kwenye muziki?
Mziki ni kitu ambacho ni kwanza ni burudani. Kingine kinakufanya uwe fresh kabisa ukisikiliza mziki mzuri. Kwa zaidi ya kusema mziki ni kitu ambacho kinanipa raha tukiachana na maisha mengine.
Oh, yeah.
Yes.
Msanii gani ambaye anakuinspire sana Kudi, ambaye ulikuwa ukimpenda mpaka ukaona kuna haja ya wewe kuingia kwenye tasnia ya muziki?
Ah, Sholo Mwamba.
Tena Machiziboti changamkeni, changamkeni, goma la mwisho hilo. Wauni wangu changamkeni, changamkeni, goma la mwisho hilo. We machiziboti changamkeni, changamkeni, goma la mwisho hilo. We masisadu changamkeni, changamkeni, goma la mwisho hilo. We wanangu niseme nisiseme? Oya we kweli niseme?
Oh, yeah.
Ndio maana nikajiita Nguzo Mwamba. Yule mchizi mimi namkubali pigo zake za kuimba, jamaa anaimba fresh sana. Ndio maana nikaona da, huyu kama anaitwa Sholo Mwamba, mimi nitajiita Nguzo Mwamba. Ndio jina Nguzo, nyimbo zangu zote ukisikia lazima nijitaje Nguzo Mwamba, Nguzo Mwamba. Ehe, lakini pia jamani, sanaa heshima. Sanaa heshima, lazima uwe na adabu.
Ili ufike lazima uwe na adabu na mnyenyekevu, uwe na heshima na busara, na unamuona mbele yako muheshimu, hakika utafika mbali. Lakini kama utajifanya wewe unajua kuimba, wewe kila kitu ndo wewe, una adabu, una heshima, utakuwa unajua kweli kuimba, kila utakuwa chapo hapo, uendelee na kuimba kwako. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Si una adabu, una heshima, nani atakuchukua wewe una heshima?
Ndio. Sahi.
Kwa hiyo heshima ni kitu cha kwanza, ni cha kwanza kwenye sanaa, uwe na heshima na watu, usidharau mtu.
Mm.
Unamuona mbele yako wewe mdogo mkubwa, ujue anakusaidia ni nani, muheshimu.
Mm. Sure.
Kwa hilo tu.
Yep. Swali gani ambalo sijakuuliza Beni, lakini ulitamani nikuulize, unaweza ukajiuliza mwenyewe ukajijibu?
Sawa. Mimi swali ambalo nilifikiria kwamba utaniuliza, na mimi msanii gani ambao huwa namkubali sana na chanzo cha kufanya na sisi tunaandika nyimbo, na maana kupitia wao sisi wanaibua vipaji kwa huku watoto wa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi binafsi Diamond Platnumz ndio mtu ambao amenisababishia mimi leo hii kusema kwamba ngoja mimi na mimi nifanye kitu kama anachofanya yeye bwana mkubwa.
Yeah.
Umeona? Huyo ndio msanii ambao namkubali na watu wengine wote, wasanii wengine wote, lakini kuna mtu ambao kivutio zaidi.
Sahi.
Yes.
Amekuinspire.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Good. Nimegrow sana. Pochi limenona. Mwenzako mimi niko very good. Nimegrow sana. Pochi limenona. Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule. Hivi mapenzi gani kupigana kama shule? Mie nampa huku, yeye anayatoa kule.
Kudi, swali gani sijakuuliza ungependa kujiuliza alafu ujijibu?
Hamna, mimi naona fresh, uko sawa.
Au sio?
Mimi naona uko sawa na umeniuliza yote, nimeenjoy. Ya, nimefurahi sana kupata nafasi hii kwanza katika maisha yangu sijawahi kupata nafasi hii yani. Umeona mtu akuweke chini atuoji kama hivi. Tangu tuanze kufungua kundi letu la sanaa hatujai kupata bahati kama hii. Kwa hiyo hii ndio mmoja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya leo kujizungumzia hivi na kuambia watu kwamba kitu gani tunatamani kiwepo.
Mm.
Yani tunashukuru sana. Kwa tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa hili nafasi mlotugea. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wengine wanatamani nafasi hii waipate lakini hawajai kupata, lakini sisi tumeipata nafasi hii. Basi tunaomba Mungu tuangalie kinachoendelea mbele.
Mm. Chochote ambacho unacho cha kuambia mashabiki, labda akaunti zako za kijamii wanakupataje na nini, mawasiliano yako na vitu kama hizo, ili mtu yule ambaye anataka wasapoti, amependa kipaji chenu, anataka labda wa manage, aweze kujua namna gani anawapata, mitandao yenu ya kijamii na vitu kama hizo.
Ya, kwa upande wangu mimi Facebook hiyo Nguzo, ya Insta Nguzo, TikTok Nguzo, YouTube Nguzo, yani ni Nguzo Nguzo tu. Jina ukiandika Nguzo Mwamba tu pale unanipata.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Ehe, ila kwenye akaunti ambayo tunatuma vitu vyetu sisi ya YouTube ndio tumefungulia kwenye simu ya mdogo wangu, tumetumia jina lake pale kwa sababu si wote tupo pamoja, kwa tukaona ngoja tutumie tu jina la Bernard pale, kwa tukatumia, ila ukiandika Zedadi vitu vinafanyaje?
Mm. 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 Mm.
Vinakuja.
Mm.
Ya, kwa ungemuuliza mwenyewe kwamba inakuwaje naye kwenye akaunti zake nini fresh, lakini kwa upande wangu mimi ukiandika Nguzo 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 kila sehemu ukiandika Nguzo Mwamba basi utanipata.
Mm. Mm.
Poa, unaweza ukasema nimekosea wapi, unaniambia, na unapokosea lazima uniambie.
Mm. Mm.
Unaniambia bwana, hapo ungefanya hivi 1 2 3. Ehe, basi ndio hivyo bwana.
Yeah.
Yeah.
Beni, mitandao yako ya kijamii watu wangependa kuijua na nini, ili in case inatokea kuna mdhamini anataka kufanya miujiza na nini, anawapataje?
Yes. Kwa Facebook napatikana Beni. YouTube moja kwa moja tunapatikana lote na jina la kikundi ndo Zedadi.
Mm.
TikTok Beni na Instagram Beni.
Oh yeah.
Hiyo hiyo tunatumia tu Beni.
Oh yeah.
Nimezunguka bara na visiwani sijaona Asili TV. Nimetembea Asili namba 1, naipenda sana CTV.
Niwadisie masela story ya nyumbani.
Hadisia,
Niwadisie wanangu story ya nyumbani.
hadisia,
Niwadisie machizi story ya nyumbani.
hadisia,
Niwadisie mwanangu story ya nyumbani.
hadisia.
Oya, kwanza nimefurahi Asili TV imenifikia mpaka nyumbani.
Muda wote ulikuwa nami, naitwa The Captain mwana wa Steve na Flora, na hii hapa inaitwa Dumila Trending. Leo nilikuwa hapa na mnyama Beni, lakini pia nilikuwa na mnyama Kudi ambaye anajiita Nguzo nani?
Nguzo Mwamba.
Ambaye anajiita Nguzo Mwamba, au sio? Mimi sina la ziada. Hii hapa inaitwa Asili TV na mimi naitwa The Captain mwana wa Steve na Flora. Tuonane tena wakati mwingine kwenye Dumila Trending. Sasa hivi nakwambia chao chao.